Mara mbili, ila yeye anasema amemuita mara tatu.
Nyingine ilikuwa ya moyo moyo.
Watu wanajiuliza tafsiri yake ni kama Kamara lile goli ni yeye makosa yake, ama ndio kama kawaida mambo yetu haya ya Simba na Yanga, mtu akifungwa anaamini amenunuliwa.
Hoja ya Magori ya msingi kwenye kwamba kama umekosa, yani kwa kipa wa level ya Kamara, kwa kosa alilofanya ni kosa la ovyo sana, na ungana naye mimi hivyo. Unajua inafikirisha, lakini pia ni vizuri sana kuangalia kutosema au kutofanya mambo kwa mihemko. Unajua unatakiwa ukiwa una hasira sana usizungumze, na ukiwa na furaha sana wanasema usichukue maamuzi au uamuzi wa jambo ukiwa na furaha sana au ukiwa umekasirika sana. Wakati mwingine ni vizuri kunyamaza kwa muda fulani, ukaacha mambo yakatulia, hata kama utakachokuja kukisema kinakuwa kina mashiko. Kwa hiyo mimi niliona alichokifanya Magori, hata kama alikuwa na uchungu na hasira wa kufungwa, wakati alifanya haikuwa sawa sawa, kwa sababu hata kwa tuhuma hiyo ya kipa wake, maana unazungumza lakini unawafanya watu waanze kuwaza vitu ambavyo sio sawa sawa, na saa zingine sivyo, na bahati mbaya hujakisema na wala haujathibitisha. Kwa hiyo najua Magori kama binadamu kama wewe au mimi anaweza kawa amekosea, hata kama atajitutumua na kuonyesha hajakosea, lakini kwa kusema kwamba kosa alofanya kwa level yake ADR halikuwa kosa la kufanywa kwa kipa wa level yake, yuko sahihi.
Na unaamini kwamba ni kosa la kibinadamu?
Mimi naamini ni kosa la kibinadamu, na kama nilikuwa nataka kufungisha siangeachia kote katikati, kwani kaokoa mara ngapi? Kuna moja kama naikumbuka sifikiri, lakini ya Aziz Ki ienda pake kagonga mwamba. Kwa hiyo mimi sioni kama ni hayo mambo yao wanaoyawaza, na watu wengine wanasema kwa nini uwaze hivyo, kwani na wewe unafanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana pia kuachana nayo.
Max Nzengeli, mchezo wa pili mfululizo anawafunga Simba.
Hajafunga. Amewafunga Simba mechi ya Ngao ya Jamii. Yeah.
Na juzi ameshangilia kiasi kile.
Hajafunga. Hajafunga. Labda kama kuna own goal au kuna assist itakuwa ya kwake. Lakini Max hana goli kwenye ile mechi. Na ukiangalia ule mpira direction ulikuwa unatoka unarudi uwanjani. Ndo kaugonga kijiri ukarudi ukaingia ndani. Sasa kama unapiga mpira afu unaenda unazunguka afu unarudi tena golini, basi itakuwa ya mambo labda yanapatikana Kongo tu. Kiwango chake ni kizuri, lakini tusimpe bao la uongo, hilo sio la kwake. Lakini mchezaji mzuri, anajituma na anaonyesha ana malengo.
Alistahili kuwa mchezaji bora wa mechi.
Yes, si mbaya. Kwa sababu kwa ukiangalia kwenye mikimbio yake na muda mwingi aliokimbia na mpira, especially kwenye kutoa, kutafuta, kutoa kwenye kutafuta, alifanya kazi yake vizuri, ingawa pia Mohamed Hussein amecheza vizuri sana na imekuwa ni mfululizo, na ni mchezaji ambaye kwa kweli unaona mchezaji kama fullback wa kushoto wa Simba mpya nani,
Unauma.
Nouma, ameletwa, ni mchezaji mzuri, mchezaji wa timu ya taifa, lakini yani Mohamed Hussein kaswitch booster lake tena limepanda zaidi yake yule, na kiwango chake ni bora sana. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao naona walicheza dabi kwa uzuri sana.
Kiwango cha Pacome licha ya kutolewa ni kama alikasirika vile hakupendezeshwa na kile sababu iliyofanyika.
Hakuwa na mechi nzuri siku ile. Na kwenye mpira unaweza kuwa unaujua lakini ukakukataa, inakutokea. Inakutokea na usifanye vizuri sana. Pacome siku ile nafikiri kama ana mikimbio miwili au mitatu tu ambayo ilikuwa ni bora, lakini baada ya pale akawa amepotea. Na nafikiri hii inatokea. Na uwezo kulinganisha kwenye mechi iliyopita ya 1-0 ambayo alifunga Max, alikuwa kwenye kiwango bora zaidi ukilinganisha na mechi hii. Football inatokea, wewe kama binadamu leo inaweza kuwa fresh, kesho ikawa vibaya. Kwa hiyo na mchezaji akikasirika kwa sababu katolewa, wala upasi kumkasirikia pia, kwa sababu nia yake alikuwa huenda anaona kiwango chake hakiko vizuri siku ile, anataka kukifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo anajaribu kurekebisha, wakati anapanga kurekebisha, kumbe kocha naye anapanga ya kwake kule. Ni kama vile mwanadamu anapanga maendeleo yake, Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake. Kwa hiyo hapo unatakiwa ufanyeje? Utii. Kwa hiyo anapaswa atii, lakini naamini hata makocha wanalielewa, wanaweza wakamsamehe kwa sababu walikuwa wanajua alikuwa na nia ya kubaki ili afanye vizuri zaidi.
Batu la katikati ya uwanja likufurahisha Mudathir Yahya, Deborah Fernandez Mavambo.
Mudathiri mechi zote kubwa kubwa wanajitahidi kucheza vizuri, lakini kwangu mimi Mavambo alimprove ukilinganisha mechi ile iliyopita na mechi hii hapa, na unaona tayari sasa wanaanza kuizoea dabi. Nafikiri pressure ya dabi wameshaanza kuiona ikoje, na ndio maana hata nimekuwa umezungumzia Mutale, ni kama ukimwangalia Mutale na mechi iliyopita, Mutale mechi ikacheza tofauti kidogo. Nimekuwa tuna swali na Fadlu, kwa nini hataki kumtumia Mukwala? Kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda, kule anaaminika, kwa nini asimpe nafasi watu ili wamuone? Kwa hiyo kio ndio inakuwa natamani siku moja nikikutana na Fadlu nimuulize ni nini Mukwala amemuuzi, kwa nini Mukwala hataki hata kumpa nafasi kidogo, lakini mchezaji mwingine anaitwa Chasambi ana nini? Kwa sababu Chasambi niko tamani ukiwa anakitoka Chasambi anaingia Nani Mutale, au akitoka Mutale anaingia Chasambi. Na mimi naamini kabisa bado kwa kuna msaada mkubwa sana. Sasa huyu bwana mdogo shida yake nini yani?
Kuna Awesu.
Lakini Awesu kwenye kutuliza mpira na kuifanya timu itulie icheze, bado Simba wana watu, lakini bado mimi naona, nimekuwa nikiona mara nyingi sana bado kuna upungufu kidogo kwa Fadlu kwenye swala substitution. Moja, kwenye uharaka wa substitution, lakini pili kufanya substitution sahihi, na tatu chaguo la wachezaji. Naona kama anataka kukariri. Unajua sasa hivi list ya Simba hata ukilala hivi, ukiamka ni ile ile, ukilala ukiamka ni ile. Nafikiri yenyewe sio nzuri sana, inabidi atanue wigo ili kuwa na wachezaji ambao anaweza kuwatumia kwa wakati mwingine pia.
Mwamba Lusaka, hela ya usajili imelipa.
Kwenye nini sasa pale?
Kwenye dabi. Free kick yake si ndio iloleta balaa.
Hakukuwa na free kick yoyote kali pale. Tukitaka tumsifie Chama kwa free kick ile kwanza nafikiri tutamshusha. Kwa sababu kesha piga free kick nyingi sana nzuri. Free kick yenyewe ilikuwa inakwenda nje. Yaani ni kipa ndio kaileta ndani ikaja kutengeneza bao. Kwa hiyo huna hata cha kumsifia Chama pale. Labda usifie makosa aliyoyafanya Kamara. Kwa sababu ungesema tange iache ilikuwa igongwi mwamba, kwa labda ingegonga nyavu tena za nje kidogo tu. Sasa tumsifie Chama kwa hilo kweli? Na Chama ameshapiga free kick ambayo imekwenda moja kwa moja tena nyingi tu. Kwa hiyo kama ndio imelipa pale usajili, basi inshallah ndio mpira wenyewe.
Supu umeona?
Nilisikia mnaenda kunywa supu tena.
Na watu wamekunywa supu.
Ah, safi, ni jambo zuri. Supu ni afya bana. Si ni vizuri? Kwani kuna shida gani? Hamtaki wanywe supu? Wacheni wanywe supu yao. Kwenye ushindi sote wanafurahia, wanapiga na supu na nini? Wao wameamua supu yao, wacheni wanywe supu yao. Sio dhambi wala sio jambo baya.
Uliona clip ya Shomari Kapombe?
Hapana, alifanya nini?
Ile aloteleza.
Niliona. Bad like mambo madogo tu yale. Nafikiri sisi bahati mbaya sana tunataka hayo mambo tuyakuze, na nikuze swali katika mechi hiyo Kapombe muona amechezaje?
Mcheza vizuri.
Amecheza vizuri kabisa na hakuna shida, ila iliteleza ni kama ya kawaida inatokea, na kuonyesha yuko fit, aliteleza faster akainuka na akaendelea na mambo yake na mechi akaenda kaicheza vizuri, na nikaona ka clip kamoja kameandika eti ubaya ubwela ume football sana.
Au kulijuani
Football sana, lakini ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu siku tunajua ilikuwa mvua imenyesha na kuna maji, na hao kwa sababu wanavaa njumu na kuna ile tartan pale njumu haziwezi kushika, si ndio? Kwa alipopita nafikiri chokoseni ile kufunga breki, basi akawa ameteleza, hakuna kitu kingine.
mara nne mfululizo Yanga wanawafunga Simba.
Ya kwao deni hilo Simba wanapaswa wajirekebishe na waifanyie kazi. Mimi nimewahi kuambia watu kila siku wananiuliza hiyo rekodi iko wapi? Naambia itafuteni. Simba aliwahi kumfunga Yanga miaka 7 mfululizo. Miaka 7 mfululizo, yani Yanga alikuwa anapata sare au kufungwa. Basi kwa miaka 7 mfululizo. Football inatokea hivyo. Sasa kwa hiyo Simba sasa hivi imeshafika mara 4. Nafikiri mara 4 ukihesabu itakuwa ndani ya misimu miwili labda. Au miwili na nusu, miwili. Mara ukihesabu tatu msimu ule moja Simba alishinda 2-0, ile mnaita sijui kibu mkandaji, ndio maarufu hiyo mechi namna hiyo.
Misimu miwili na nusu.
Lakini ukiendelea kutokuwa makini, ukiendelea kutokujiandaa, siku zitaongezeka. Inaweza kufika mara 5, mara 6, mara 7. Kwa hiyo ni kazi kwao Simba kujirekebisha na kujitoa huku, na hakuna atakayewatoa Simba isipokuwa Simba wao wenyewe. Na Simba hawawezi kujitoa huku kwa kulalamika. Wanatakiwa waendelee kupambana kubadilisha vitu, kwa sababu kama mtu ametawala misimu mitatu, kuna vitu ambavyo wanavyo wewe hauna. Kwa hiyo lazima uvitafute, usianze kulalamika sasa hivi mambo ya kulia si TFF nani katuangusha si nini. Na bahati nzuri kidogo Simba hawako sana kwenye hayo. Unajua sio Simba tofauti, tunakumbuka Yanga kipindi kile Simba imefanya vizuri misimu 4 mfululizo. Nafikiri TFF walikuwa hawalali, lakini kwa Simba kidogo naona tofauti na inapendeza. Wao wajipange, waangalie wapi pa kusimama, wasimame wafanye vizuri. Na hata ukiangalia timu yao imetoka kufungwa 5, Yanga tukikutana tunawafunga 5-1 bila, tutawaua, tutawapiga 6, wameshinda Simba Yanga tena, lakini Simba mpaka wajifunge. Kwa taratibu kuna vitu vinakwenda vinabadilika na vitafanya mambo yatakwenda kuwa mazuri kama wataendelea consistently kuiandaa timu yao, kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao, kwa sababu it took time. Misimu mitatu walikuwa wanaporomoka tu, nafasi ya pili, nafasi ya pili, mwisho wakafika nafasi ya tatu. Sasa hivi wamefumua timu yao, kwa hiyo lazima na Simba nao walikubali kwamba kufumua timu kuna madhara yake. Taratibu itakwenda hiyo timu inarekebika na mabadiliko yameshaanza kuonekana. Na sio kupoteza mechi na Yanga tu, hata unaweza kupoteza mechi nyingine. Na hata Yanga ukiangalia inavyocheza, mimi nikwambie ukweli, hata Yanga itapoteza mechi. Si siku nyingi kama ambavyo nakwambia mara zote. Unavyoiona Yanga inacheza, si timu inakupa guarantee pia 100% kushinda. Na Yanga ndio wamefanya mabadiliko na ni makubwa na wameongeza wachezaji wakubwa.
Lakini umeona wanavyocheza. Inawezekana saa zingine ushindi wanaopata msimu na msimu uliopita, upi ushindi mkubwa mara nyingi walikuwa wamepata msimu uliopita? Sasa utajiuliza mbona Yanga wamerekebisha timu, mbona sasa hivi ndio wanapata ushindi na wa shida shida. Na unavyowaona Yanga wanavyokwenda ni kama wanapepesuka. Siku chache ka sare au wamefungwa na wenyewe. Hii ni sehemu pia ya kuonyesha ligi yetu ni ngumu na timu wanaweza kukutana nazo ni ngumu. Nafikiri uliona kwa mechi na Ken Gold. Kwa hiyo Simba leo wasije kuona kwamba mtu anaweza akawapokonya point ni Yanga tu. Kwa sababu hata Coast ambayo nilikuwa naona Coast yenyewe ya maji wamechukua pointi, wameshusha fanya Simba washushe pointi 2. Kwa hiyo Simba wameshusha pointi 2 kwa Coast, wameshusha pointi 3 kwa Yanga, 5 hizo. Kwa hiyo bado kuna swala la kujirekebisha kwao na kujituma na kujiweka vizuri na kupunguza mambo ya malalamiko, lakini pia na viongozi wapunguze kuwalalamikia wachezaji wao.
Shukrani.
Asante sana.